Ayo, what's good, what's poppin', good people, good people gang. Gang gang, I hope uko poa, upo good, uko very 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 bwana. So kama kawa kama kawaida, msanuaji wako hapa kwenye entertainment news na habari za burudani bwana. So leo bwana, nataka nikuletee story ambayo inapamba moto ama imeshika kasi huko kwenye social media bwana. Nazungumzia vuta ni kuvute kati ya msanii Webiro Wakazi na B Levo Ba, mwite fundi majumba Baba Levo. Kama wewe umekuwa mfuatiliaji sana wa social medias, basi jina la Wakazi sio geni sana masikioni mwako bwana, au vipi? Wakazi bwana amekuwa akisifika sana kwa tabia yake ya kuwapondea na kuwasema vibaya wasanii ama watu maarufu kwenye industry ya burudani bwana, au sio? Tumeona zile vuta ni kuvute zake na Diamond Platnumz, amekuwa akimnyea sana Diamond Platnumz. Alikuja hapa juzi kati akaleta taharuki, alimnyea sana Zuchu na watu wamekuwa wakimdisi sana ama wamekuwa wakimpondea sana kwa tabia yake hii ya kuwa mtu wa kuwanyea wasanii wenzake. Kwa nini anakuwa anafanya vitu kama hivyo badala ya kufocus na kazi zake za mziki and stuff like that, you know man. Sasa tarehe 18 Disemba mwaka 2024, Wakazi alikuja na kumtuhumu hadharani msanii Baba Levo kwa wizi wa simu. Ilikuwaje hii? Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa Baba Levo ukiachana na usanii na utangazaji wa Wasafi Media, pia amekuwa balozi ama brand ambassador ama mwite influencer wa makampuni mbalimbali mbali, na moja kati ya makampuni hayo ni kampuni la usafirishaji la Silent Ocean, waite Simba wa Bahari, ambalo limekuwa likijihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya Tanzania kwa nchi kama China, Marekani na nchi nyingine kuja hapa Tanzania bwana. Hivyo basi kama balozi wa kampuni hili Baba Levo alipata nafasi ya kwenda Marekani kwa ajili ya uhamasishaji wa kampuni hili kwa wakazi wa Marekani.
Yes, naitwa Baba P, baba yake na Levo. Niko hapa New York, moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kupiga picha. Wazungu wanakuja kwa ajili ya kupiga picha. Cha msingi na cha muhimu, niko na mwanangu anaitwa Moze Musa, au sio bana? Yeye ndo mtu pekee ambao sungura wa mji, anaujua mji kama ameuzaa, na yeye ndo atanitoa ushamba wote wa hapa Marekani.
So akiwa huko States, B Levo Ba aliweza kukutana na baadhi ya Watanzania wanaoishi nchini US, waite diasporas ya, eh? As you know bwana, Wabongo ni watu wa mseleleko, watu wa vito.